Balozi wa miundombinu nchini ndugu Peter Msechu ameridhishwa na utendaji wa kazi za TARURA kwa usimamizi wa Injinia Elgidius Method wilayani Sikonge kwa kuwafikishia wananchi wa vijijini barabara na madaraja ambayo yamerahisisha huduma ya usafiri na usafirishaji. Amewapongeza wananchi wa Sikonge kwa kuguswa na kazi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha ujenzi wa barabara ambazo kwa sasa zinapitika muda wote wa masika na kiangazi. Ameyasema hayo wakati wa ziara yake wilayani Sikonge kuangalia kazi za wakala wa barabara vijijini TARURA jinsi zinavyotekelezwa. Injinia Method anaeleza namna alivyopokea fedha na utekelezaji wake.
Katika mwaka wa fedha 2021/22, serikali ya awamu ya sita imepitisha bajeti ya matengenezo ya barabara katika vyanzo vitatu vya fedha. Kuna chanzo cha fedha cha Road Fund kwa maana ya mfuko wa barabara, lakini pia kuna fedha za tozo ambazo zimetoka serikali kuu, lakini pia kuna fedha za jimbo. Katika fedha hizo zimeweza kufanya mtandao huu wa barabara kuweza kupitika kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana hapo awali fedha ilikuwa inapatikana ilikuwa kidogo sana, kwa sababu katika fedha za mfuko wa fedha ilikuwa inapatikana ilikuwa milioni 820 tu kwa kila mwaka, lakini mpaka baada ya kutoa fedha hizi za jimbo pamoja na tozo imefanya sasa bajeti ya wilaya hii kuongezeka na kufikia bilioni 2.47. Hii ni hatua kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mtandao wa barabara unaimarika katika wilaya ya Sikonge. Daraja hii naliona ni kutumia rasilimali ambazo ziko katika maeneo yetu. Tumejenga kuta zimejengwa kwa mawe na juu tumeweka kwa nondo pamoja na zege. Ni teknolojia ambayo imepunguza gharama kwa kiasi kikubwa sana. Daraja hili kwa teknolojia ambayo ilikuwa ikitumika ya zege na nondo tungeambiwa sio chini ya milioni 400. Lakini mnavyoliona hapa limegharimu shilingi milioni 38. Ni daraja lenye midomo mitatu, inapeleka maji mengi sana. Kwa maana hiyo tutategemea changamoto iliyokuwa inapatikana hapa, na sio hapa tu, ni sehemu nyingi sana. Tumeweza kutumia teknolojia hii ya kutumia mawe. Kuna sehemu nyingine nadhani mmeona kuna sehemu tunajenga arch bridge, lakini tunajenga hizi box culvert zina punguza gharama, lakini wakati huo huo inakuwa na uwezo mkubwa sana kupeleka maji.
Wananchi wilayani Sikonge wameeleza kuridhishwa kwao kwa kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwaletea maendeleo katika wilaya ya Sikonge. Omar Kategile ni diwani wa kata ya Mkolye, mwenyekiti wa kijiji Makanda Bida Masunga, Meresiana Mdula, Elias Mwitagula wana haya ya kusema.
Hapa Isongwa inakuwa kisiwa. Tumepoteza wananchi wengi sana kwa kudumbukia mto huu mnaouona, lakini pia wajawazito kina mama nao wamepoteza mimba zao zimepotea kwa ajili ya kukosa usafiri, kwa kukosa barabara. Hivyo basi, ndugu wageni, taratibu za TARURA baada ya kupata mfuko wa jimbo milioni 100 na teknolojia mpya mnayoiona hii ya utengenezaji wa madaraja imeshusha gharama ya utengenezaji wa madaraja ambayo zamani daraja kama hili ni milioni 200, lakini leo limeshuka mpaka kufikia milioni 60, 70, 80. Hivyo basi tunaishukuru sana TARURA kwa kuangalia teknolojia mpya ambayo imetusaidia kutuokoa sisi kijiji chetu cha Isongwa. Hivyo basi mimi nishukuru sana kwanza serikali yangu ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu ambaye anatafuta pesa usiku na mchana nchini na duniani anakoenda kutembelea ili aweze kuokoa wananchi wetu wa Tanzania. Mnaporudi mtufikishie salamu nyingi sana na azidi kutafuta pesa ili kuokoa wananchi ambao wako vijijini.
Nashukuru sana kwa TARURA kufikiria kutujengea daraja hapa Isongwa, kwa sababu tulikuwa hatuwezi kuwasiliana kati ya kata ya Tutuo na kata ya Mkolye. Lakini sasa baada ya kutengenezwa hili daraja, adha ambazo zilikuwa zinawapata wananchi kwa sasa zimepungua, kwa sababu kipindi cha nyuma mto ukijaa Watu waliokuwa wanatakiwa kufanya mawasiliano na kata nyingine yalikuwa hayawezekani, lakini sasa hata muda wowote unaweza ukaenda usiku na mchana unatembea. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ujio wenu, pia kwa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu tunaishukuru sana. Pia tunaomba aongeze tena jitihada aweze kututambua tena, kwa sababu sisi huku tulikuwa maporini, tulikuwa hatutambuliki na tulikuwa hatujui kwamba na sisi ni watu, lakini sasa mama ametuona mpaka sisi huku. Kwa hiyo nashukuru sana kwa macho yake ya kuona mbali. Nazidi kumuombea azidi kuishi miaka mingi.
Wakina mama tulikuwa tunateseka, ukipata shida ya kwenda hospitali, mwisho wake watu tulikuwa tunazalia njiani, mapolini, kwenye maji. Lakini kwa sasa hivi naona imekuwa nafuu na usafiri tumeshapata kama kahaisi sasa hivi kanatubeba, pikipiki zinapita hata kwenye maji, si hapa zinapita tu. Ndio tunachoshukuru jamani, serikali yetu ijitahidi tena ituongezee bado daraja lingine bado linahitajika. Barabara ile ya pili haina daraja, na hii ndo mzidi kuimarisha ili wananchi tupate maendeleo mazuri. Hasa sisi wakina mama ndo tunateseka sana kwenda hospitali, mtoto amepata homa, tulikuwa tunateseka kwa kweli, usiku tunatembea kwenye maji, lakini sasa hivi naona tunashukuru barabara yetu imeisha, ili daraja limeisha. Tunaendelea kushukuru, mtuongezee tena. Tunashukuru serikali yetu imetusaidia kwa kutuongezea ili daraja mpaka limeisha.
Napenda kuishukuru serikali ya Mama Samia. Ni muda mrefu tumeteseka katika kijiji cha Isongwa. Ni kijiji ambacho kiko pembeni kabisa karibu na hifadhi, lakini pia hakikuwa na msaada wa aina yoyote. Lakini pia ndani ya muda mfupi tumepata daraja hapa, tumepata barabara na mambo mengine mengi kupitia rais wetu na mbunge wetu pamoja na diwani wetu Kategire. Tunazidi kuishukuru sana serikali. Maombi yetu sisi kama wananchi, tunaomba mama mkono wake uzidi kuwa mrefu zaidi katika vijiji vilivyoko pembeni na hifadhi, maana ni muda mrefu tumesahaulika. Wenzetu kule mjini mara nyingi wamepata neema, kuna lami, kuna vitu vingine vingi, lakini pia asiishie daraja tu, aangalie na mambo mengine. Kuhusu barabara sina la kusema, maana mpaka sasa hivi gari inapita inakuja, lakini hatukuwa na kituo chochote cha kwamba tunaweza tukapata stendi, lakini sasa hivi nahisi kuna gari imepita hapa inaelekea Isongwa. Kwa hiyo rais wetu tunazidi kumwombea mema zaidi, lakini pia tukumbuke mama atuletee mtandao basi, hata kama ni kwa muda mchache, angalau na sisi tujisikie tuko duniani. Ni mara nyingi tumesutwa sana, utafikiri wanyama wa porini. Nina mafupi, namwombea mema rais wetu pamoja na diwani na mbunge wetu. Zaidi kabisa nasi watutakie mema katika kijiji cha Isongwa. Asanteni.